E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto akiwa bado yuko huko China, akiwa na mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax, anazidi kula bata, anazidi kuenjoy, anazidi kula maisha. Wanakwambia Hamisa Mobetto bwana afai kuwa Mtanzania, yani kwa jinsi ambavyo tu anaonekana Watanzania bwana, kwa kujikataa hatujambo, yani hatutaki kuwa na vitu vizuri nchini. Mtu tu akionekana mzuri, beautiful na nini, basi watu wanamhamisha nchi. Wanasema kwamba Hamisa anafaa kuwa Muindonesia, anafaa kuwa Mrasia, anafaa kuwa Marekani, anafaa kuwa Mchina, anafaa kuwa sijui nini, unajua zile. Lakini kuwa Mtanzania watu wanamkataa, wanasema Hamisa Mobetto hafai kuwa katika hili taifa la Mama Samia. Hapa sehemu ambapo yupo ni Macau, China. Inaitwa Macau, China kwa sababu si wa China ndio wanaongea hivyo jamani. Hauwezi ukasema yuko Macau. Tunasema Macau, yuko Macau, China. Na hapa bwana kwenye caption akaja tu akaandika hapa kiujumbe, anasema kwamba I'm really a different type of girl. Akaweka pale ka emoji ka love, akasema OWE, sijui ndo wihi, anasema Summer Walker said, akaweka ki emoji kama cha kulialia fulani hivi, hashtag Macau, hashtag China, hashtag city of kwamba city of dreams, kwamba bwana hiyo yuko katika muji wa ndoto. Hapa komenti za watu ni nyingi. Akaja akasema enjoy mama, walikusema sana, walijiona wao wana pesa kuliko wote, hawakujua fungu lako, sasa hivi wanaona aibu, umepata zaidi ya wao. Anasema kwamba yani ukitaka heshima na ex wako chukua aliyemzidi, anaumia sana sasa hivi, komesha mama la mama misa wake wakujue vizuri kuwa wewe sio level yao. Akaweka emoji ya kucheka. Hii akaja akasema kwamba wengine mpaka wakatunga nyimbo eti wamependewa kifua. Jamani, maisha haya jamani. Anasema kwamba apangaye ni Mwenyezi Mungu tu. Maana yake hapo anamsema mpaka Zuchu ambaye hana makosa yoyote wala haingii katika mahusiano yoyote na Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba always riziki yatoka kwa Allah. Anasema ni swala la muda tu. Ukiachwa usiteseke sana, japo ya umma. Nao hawaamini, Mola awajalie waoane tu hawa watu. Yakaja akasema kwamba amechukuliwa na nani sasa hivi, au kwamba amechukuliwa na nani sasa hivi, au ndo yule jamaa wa Miami nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa wake we baki huko huko tu. Anasema kwamba kuna kupendeza mno, kuna kupendeza sana huku unafiki ni mwingi dada dada. Huyu akaja akasema kwamba we mwenyewe unamnafikia tu ila bongo. By the way, huu ni Kalima Story ndo aliyemwambia Hamisa Mobetto abaki huko huko. Huyo mwingine akaja akasema you are baby girl, kwamba you are baby girl. Hamisa Mobetto akaja akasema I miss you so much. Yeye akaja akasema safari hii bila Google Translator hatutoboi, Watanzania wenzangu, hatuwezi kutoboa. Yakaja akasema ndio tumetoka huko. Anasema kwamba Kevin the most, kwamba the most beautiful Hamisa Mobetto. Anasema thank you my love. Mwingine pia akaja akasema kwamba vile nasubiri picha ya wewe na Shem darling tuweze kuona. Huyu akaja akasema kwamba ipo Insta story ya Shem, nenda ukafurahi kama nilivyofurahi mimi. Yakaja akasema nishai posti tayari. Mwingine pia akaja akasema kwamba da Hamisa Mobetto nataka nikuone katika msimu mpya wa Young Famous and African. Yakaja akasema pia kwamba huu uzuri wako kuna wanawake wenzio wanahangaika na vipodozi ila bado hawavutii. Yakaja akasema wahi kuhangaika jamani. Yakaja akasema kama bebi wako kazi kweli kweli. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba move Hamisa Mobetto anasema kwamba nakuoa mimi yani sure kabisa. Mwingine pia akaja akasema kivutio kweli maana hapo kinenani palivo hadi raha. Anasema kwamba Mani Black anafaidi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto wewe ni wewe na mibaba ikikukamata inakukamata kweli kweli. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema hivi Macau kumbe ni China. Anasema mimi nilijua ni Korea. Mwingine pia akaja akasema enjoy huko uliko but very kwamba be very careful, usiamini sana binadamu hasa ambaye hujui background yake na chanzo cha mali zake. Yakaja akasema ni hayo tu binti yetu, hatutaki uingie kwenye matatizo.
Pia akaja akasema kabisa Macau China inanikumbusha msara wa Jackie. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu mlinde binti yetu asije undiwa tume huko, naogopa mie. Yakaja akasema Tanzania bwana, bora angeendelea kumficha tu. Anasema kwamba mnajua wameanza lini jamani mpaka hapo alipofikia. Mwingine anasema kwamba una damu ya nguo hata uvae gunia unapendeza. Yakaja akasema kwamba umejipata mai wetu. Yakaja akasema tunataka picha ukiwa na Kevo. Yakaja akasema kwamba ila usizibue. Mwingine pia akaja akasema nani amepiga picha, nani amepiga picha photo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mr. wangu, give us a break please. Mwingine pia akaja akasema kwamba kila laheri Hamisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba my baby, my baby. My baby, my baby. Amesema Beto, uko wapi mama? Range yako tunahitaji. Kwa sababu kwamba tulia, nasoma comment ya shemeji kwanza. Akaja akasema wewe ni mrembo sana na kukubali. Kwa sababu kwamba Bongo mshamfollow shem kama shem, shem kama shemu. Amchelewi, mimi tu ndio sijamfollow. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kivutio cha taifa, so beautiful my baby. Hamisa Mobetto, I love you walai. Kwa sababu kwamba yeah, you're so beautiful, kwamba you are different girl. Mwingine pia akaja akasema kwamba maombi hayasaidii chochote, okay, ni matangazo haya. Mwingine pia akaja akasema Hamisa tunakupenda, zidi kumpenda kweli kweli Shem darling. Kuna mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa mfiche Shem darling wetu, asije Bongo. Anasema kwamba diva sura 100 aka rafiki mganga feki atamwibia. Mwingine pia akaja akasema kwamba tajiri kama tajiri, kuna mtu alitamani kuwa hata huyo mdoli. Akaja akasema kuna wanawake na kuna Hamisa jamani, kwa sababu kwamba original boss lady. Anasema don't disappoint me cause I look up to you. Mwingine pia akaja akasema I love you always Hamisa wangu, nakupenda mpaka nakupenda tena. Kwa sababu kwamba Hamisa binti wa Kocho, enjoy life. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Enjoy mama la mama. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.